Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni miaka 30 historia inayowekwa tena na klabu ya Young Africans mara baada ya kupita miaka 30 kuishuhudia klabu ya Tanzania inafika hatua ya fainali ya mashindano ya CAF. Mwaka 1993 klabu ya mnyama Simba Lunyas ilifanikiwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho mwaka huo, na sasa ni miaka 30. Jana klabu ya Young Africans ikiweka rekodi pia kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu sana tuzungumze michezo. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, niko na Elias Kafaransa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kiwango cha jana cha Young Africans, kiwango cha Yanga katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika, kujua kiwango hiki kinasadifu nini kuelekea kwenye mchezo wa fainali ambao kimsingi wananchi Young Africans wanacheza dhidi ya USM Alger kutoka pale nchini Algeria. Ni mechi ya maana kweli kweli. Mara ya mwisho pia tulishuhudia Yanga wakicheza na USM Alger kwenye hatua ya makundi mwaka 2018. Kipindi kile ndio walipata nafasi ya kucheza nyumbani hapa, tukashuhudia Yanga ikipata matokeo ya ushindi wa goli 2-1, ugenini wakapoteza goli 4-0. Kutoka 2018 mpaka sasa hakuna mchezaji yeyote wa Yanga ambaye alikuwa kipindi kile hivi sasa yuko ndani ya kikosi cha Young Africans. Yanga imeimarika kiasi gani, Elias Kafaransa, kutokea mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2023?
Yes, Young Africans imeimarika vikubwa sana hasa katika maeneo yote. Ukijaribu kutazama kuanzia katika eneo la goalkeeping, tukumbuke kipindi cha mwaka 2018 ndipo alikuwa na Youth Rostam, ndio alikuwepo na klabu ya soka ya Young Africans, na walikuwa wakipitia katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu tangu kuondoka kwa Dida, walikuwa hajafanikiwa kupata goalkeeper ambaye alikuwa na wakati bora, lakini kwa sasa wapo na goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali kwa maana ya Djigui Diarra. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao ukitazama kwa quality za masifa ambazo golikipa anatakiwa awe nazo, anazo nyingi sana, na sio tu kwamba anazo, anazo kwa ubora wa hali ya juu. Tazama katika wakati ambao kwamba walinzi wameachia, amefuatwa, maana yake anaenda kukutana yeye na mshambuliaji. Ni mtu ambaye amekuwa akiwini sana 1v1, kwa maana yake yeye na mshambuliaji, lakini anafanikiwa kuweza kuokoa mpira. Lakini pia tazama katika wakati ambao timu zimeshindwa kusogea kwenye lango na zinapiga mashuti ya mbali, ni vitu ambavyo kwake yeye kama hawezi kukechi basi atapanchi, na kupanchi sio kwamba atapanchi kuweka mpira katika sehemu ambayo mpinzani inaweza ikawa rahisi kuuchukua tena na kusogea kwenye eneo lake. Kwa maana hiyo anakuwa na punch, anapeleka mpira mbali. Lakini pia katika wakati mwingine ni kiongozi uwanjani. Unajua golikipa ndiye mtu ambaye anautazama uwanja vizuri kuliko mchezaji yote ambaye yuko ndani. Kwa maana hiyo Djigui Diarra amekuwa kiongozi kwa kuanzisha mashambulizi na kuwatazama wenzake vyema na kuwaelekeza kwamba eneo lilopo kwa sasa sio sahihi, inatakiwa uwe katika eneo hili hapa, ili tukiwa tunaanza basi tuwe katika shape ambayo itakuwa nzuri kwetu sisi kuweza kutoka kwenye eneo letu na kwenda kwenye eneo la mpinzani. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la ulinzi, Young Africans iko imara sana ukilinganisha na mwaka 2018. Hasa ukianzia eneo la walinzi wa pembeni, watu ambao walikuwepo akina Juma Abdul kwa kipindi kile, alikuwepo akina Mwinyi Haji pamoja na Gadiel Michael Mbaga. Sawa, wana uwezo, lakini ukitazama kwa sasa ana walinzi wa pembeni ambao wana sifa tofauti tofauti. Ukianzia kama anahitaji kwenda kuattack sana ama anahitaji kuwa na mfumo ambao walinzi wa pembeni wanatakiwa wachezee kuanzia kwenye mstari, Nabi amekuwa na sifa za kuwatumia Juma Shabani, lakini pia Lomalisa kwa sababu ni wazuri kwenye kuataki. Lakini pale ambapo anahitaji atengeneze shape nzuri ya kiulinzi, anaweza kuwatumia kama akina Dickson Job akacheza pembeni, kwa sababu ni mtu ambaye ana sifa. Kama timu itakuwa imeshambuliwa kupitia katikati, anakuwa na uwezo na yeye wa kurudi kusogea katikati na kucheza kama mlinzi wa kati. Ndio kitu ambacho alikifanya kwa siku ya jana. Lakini pia ukija kwenye eneo la kiungo, kuna viungo wengi ambao unaweza ukabadilisha kulingana na approach ya game, kwamba leo nataka nikacheze hivi, hasa kama nataka hivi basi niingie na hawa watu. Vile vile pia hata kwenye eneo la ushambuliaji, Fiston Mayele kwa kipindi kile, kwa maana mwaka 2018 na miaka yote iliyofuata hapo, hawajawa Young Africans na mshambuliaji ambaye ameonekana kuwa na ubora kama ambao anao Fiston Mayele. Lakini pia hata kwa wale wings, watu ambao wanaweza kucheza as second strikers kama watu kama kina Tuisila Kisinda, wapo wengi.
Kwa maana ya kwamba una opt sasa kwamba leo inabidi nianze na huyu, kama atashindwa kuofa kitu hiki, basi huyu hapa anaweza kuja kukiofa. Kwa hiyo ni faida kubwa sana ambayo Young Africans wapo nayo, ndio inaonyesha ubora wao kwa sasa. Lakini pia kitu kingine ni kikosi kuwa pamoja kwa muda mrefu chini ya mwalimu mmoja kwa wakati mrefu. Kwa maana hiyo tayari ameshafanikiwa. Hata mtu ambaye anaanzia benchi akishaingia anaenda kucheza na wachezaji ambao amewahi kucheza nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwenda kuwa kwenye combination tofauti na ile ukikutana timu iko na mwalimu kwa muda mfupi. Kwa maana hiyo mchezaji wa sababu anavyoingia anaenda kukutana na wachezaji ambao hajazoea kabisa kuwa nao kwenye timu moja. Maana yake combination kuitafuta inakuwa vigumu. Nikupe tu mfano haraka haraka. Anaingia uwanjani Nabi, ila ameacha nje watu kama akina Juma Shabani, watu ambao wanakuja wapo kwenye first 11. Maanake hata ukija kumleta mtu kama huyo, basi itakuwa ni kama unaendelea na kila ambacho ulikuwa nacho kwenye kipindi cha kwanza ama ambacho umeanza nacho. Tayari una mchezaji ambaye yuko kwenye first 11 hiyo.
Sawa, wakati tunazungumza pia kuhusiana na kikosi cha Young Africans. Kwanza msimu huu kocha Nabi amekuwa na mwendelezo mzuri. Mechi zake 9 ameshinda mechi 7, 2 katoa sare, amekuwa kwenye kiwango bora mechi zake 9 za mwisho, clean sheet 6. Amezungumza ubora wa eneo hilo. Yanga wamekusurprise pengine kuingia katika hatua ya finali ya michuano hii.
Yeah, Young Africans wame surprise kulingana na namna ambavyo walianza kwenye kipindi wako kwenye Champions League. Ukitazama sawa mchezo wa kwanza, wa pili kwa maana ya kwenye preliminary stage dhidi ya Zaran. Hapo walifanikiwa, lakini kilichofuata na kuwapa maswali mengi mashabiki wa Young Africans ni dhidi ya Al Hilal. Walitolewa. Baada ya kutolewa pale ni kama waliona kwamba Young Africans bado iko katika hali yake ile ya kutokufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tulikuwa na kumbukumbu tangu 1998 ndipo alicheza makundi ya ligi ya mabingwa. Lakini ukija kwenye michuano mingine ambayo kuja kushiriki kwenye Confederation, akienda makundi basi anamaliza nafasi ya mwisho. Mwaka 2018 hiyo, yes, alikuwa anaenda nafasi ya mwisho.
Alienda makundi 2016 18 pale. Mara mbili.
Kwa hiyo kilikuwa kimeshaonekana kama ni kitu cha kawaida kwa Young Africans kutokufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Imekuja imeenda dhidi ya Club Africain, imepata matokeo ambayo si ya kuridhisha nyumbani, lakini ikashinda ugenini. Tayari mpaka hapo bado watu sasa ikawa inaleta maswali kwamba Yanga inafanikiweje kupita hapa. Kwenda makundi, kundi lake namna ambavyo ilikuwa imepangwa tayari kila mtu akazungumza US Monastir pamoja na TP Mazembe ndio wanaweza wakapata nafasi ya kwenda hatua za juu zaidi, lakini Young Africans ndiye akaongoza kundi. Kwa hiyo wameanza kusurprise mapema kuanzia kwenye hatua ya makundi huko, kitu ambacho walikifanya kupita kwenye kundi kama lile. Sasa wanaenda hatua ya robo finali, wamefika nusu finali, hatimaye wamefika finali. Ni kitu kikubwa ambacho Watanzania wengi natumaini kwa asilimia kubwa hakuna ambaye alikuwa anatumaini kwamba Young Africans anaweza kafanya hivyo.
Kwa hatua ambayo amefika wananchi Young Africans hatua ya fainali. Mshindani wake ni USM Alger. Nimeanza kumzungumza mwanzo pale kwa maana kwamba walishawahi kukutana katika hatua ya makundi.
Ndio.
Kuna uimara kwenye kikosi cha USM Alger, kuna kitu kimeongezeka pia kwenye kikosi cha Young Africans. Hatua ya fainali bado Yanga anakuwa favorite ikiwa anaanza kucheza mchezo wa fainali ya kwanza akianzia nyumbani.
Yeah, Young Africans kwa level ambazo imefikia, ianze nyumbani, ianze ugenini, imekuwa na faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuwa na uwezo wa kupata matokeo ugenini, ina uwezo wa kupata matokeo nyumbani. Kwa maana kitu kama hicho cha kwamba itaanzia nyumbani ama ugenini bado kinakuwa hakina homa kubwa sana. Watazame kwenye mechi ambazo zimejaribu kutajia dhidi ya Club Africain, uje kwenye hatua makundi dhidi ya TP Mazembe, nenda mpaka kwenye nusu finali, robo finali dhidi ya Rivers United, lakini pia hata huyu Marumo Gallants kwa maana ya ile hatua ya nusu finali.
Ya nusu fainali.
Wanapata matokeo wakiwa ugenini. Kwa maana hiyo ukiachana na uwezo wa wachezaji, uwezo wa kocha na mbinu zote ambazo klabu inaweza ikazitumia kuweza kupata matokeo, lakini bado kuna mazingira yale ya nje ya uwanja, lakini pia masuala ya psychological. Unaweza ukakuta kuna wachezaji ama timu nzima inaamini kwamba sisi hatuwezi kupata matokeo ugenini. Sasa kama ukishaamini hivyo, hata kama ukiwa na mbinu tayari, hiyo inaenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa sasa Yanga imeshafikia katika hatua ambayo inaamini tunaweza kupata matokeo ugenini.
Kwa maana hiyo sasa kinachobaki ni kwenda kuapply tu mbinu zao ambazo wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo kitu ambacho kitaamua zaidi matokeo pale ni uwezo wa hizi timu kwamba wanaenda kutofautiana katika maeneo gani. Lakini Young Africans kwenye eneo la ugenini na nyumbani ni kama imeshalisolve.
Sasa tuzungumze kuhusiana na mafanikio ya Yanga. Mafanikio ya Yanga kwa sehemu kubwa hayatenganishwi kabisa na kiwango cha Fiston Kalala Mayele. Jana amefunga, ameassist akifunga goli lake la sita kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Inawezekana ikawa ni silaha muhimu pengine kwenye hatua ya mwisho ya mashindano, hatua ya fainali.
Yes, Fiston Kalala Mayele ni silaha kubwa sana. Unajua tunasema sifa za mshambuliaji, cha kwanza tunavyokuweka katika eneo la mwisho ni kwamba ufunge. Hasa kufunga, kuna kufunga ile taya kwa kutumia nafasi ambao zimetengenezwa na watu ambao wanakuzunguka. Lakini kuna wakati ambao watu wanaokuzunguka wanashindwa kuweza kukutengenezea nafasi ambazo unaweza ukafunga. Hii inatokana na kwamba aidha wameshindwa kuweza kumpita mpinzani, lakini pia labda uwezo wao wao wenyewe kuweza kupenyeza na kufikisha sehemu ambapo upo imeshindikana. Hasa kama wewe ni namba 9, ni mtu ambaye tunakutegemea ufunge, kimetokea kitu kama hicho, maana yake kuna wakati mwingine tunakuja kuhitaji sasa wewe uwezo wako, wewe kama wewe unaposhuka chini, umesogea kwenye mstari wa katikati ama umefika katikati, unaweza ukafanya jambo ambalo linaweza likakufanya wewe usogeze mpira katika eneo la mwisho na kwenda kufunga wewe ama kuwasaidia wengine kufunga, kwa sababu kama mpira utakuwa nao tayari utakuwa umeattract wachezaji wa timu pinzani kukufuata wewe. Sasa ukija kwa Fiston Mayele, hizo sifa ambazo nimekutajia anazo, na hasa kwenye mchezo wa jana ameonyesha. Goli lake la kwanza alikokota mpira yeye mwenyewe akaenda paka kwenye eneo la mwisho akascore, lakini goli la Kennedy Musonda amekokota mpira kutoka katika eneo la mbali, tayari wapinzani akawa attract kwanza kumfuata yeye. Ndio maana ukitazama wachezaji wa klabu ya soka ya Marumo Gallants kwamba ni wangapi ambao macho yao yalikuwa yamelenga kwenda kummark Kennedy Musonda, ni wachache sana. Wengi wao wote walikuwa wanatazama huku kwa Fiston Mayele, lakini mwisho wa siku akaenda kutoa mpira kwenda kwa Kennedy Musonda na kufunga. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio tunahitaji kwa striker sasa awe navyo, na Fiston Mayele amefanikiwa kuwa na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo kwenda katika mchezo wa mwisho dhidi ya USM Alger, kwa maana ya mchezo wa fainali ambayo itakuwa ni miwili, kwa maana hiyo ni kwamba ni silaha kubwa sana, kwa sababu qualities zile bado ataendelea kuwa nazo Fiston Mayele.
Kabisa. Huyo ni Fiston Kalala Mayele. Soko lake hivi sasa ni kubwa. Tunaelekea kwenye dirisha la usajili, tutakuja kuzungumza kuhusiana na hilo. Lakini Young Africans wako hatua ya finali. Finali ya kwanza itafanyika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Marejeano ni pale Algeria tarehe 3 ya mwezi wa 6. Mechi ya marejeano itakwenda kufanyika. Soko la Fiston Kalala Mayele ni kubwa. Inawezekana pia Yanga wakahitajika kutumia nguvu kubwa kuendelea kuwa naye kwa sababu tayari ameonekana mchezaji muhimu sana katika soka la Afrika. Unaiona nafasi ya Fiston pengine kusalia Yanga msimu unaokuja ama nafasi hiyo ni finyu?
Yes, kwa kila ambacho Fiston Mayele amekionyesha, nafasi yake yeye kubaki Yanga inaweza ikawa 50 kwa 50. Kwa sababu tayari tunasema mchezaji ili aweze kujulikana ama thamani yake kupanda, cha kwanza ni kuwa na kiwango, cha pili ni kuonekana.
Kabisa.
Sasa Fiston Mayele amekuwa na kiwango, lakini pia amepata sehemu ambayo ameonyesha uwezo wake. Mabao 6 kunako kombe la shirikisho barani Afrika si kitu kidogo. Kwa maana hiyo Afrika imemuona na dunia pia inaweza tukasema kwamba imemuona. Sasa kitu ambacho kinabaki sasa kwake yeye kwamba atakuwa msimu ujao ataendelea kuwa na kikosi cha Yanga ama ataondoka, ni maamuzi kuanzia kwa klabu kwamba iko tayari kumuuza, lakini pia hata yeye yuko tayari kununuliwa. Timu ambazo zitakuwa zinamhitaji, kila ambacho zinaweka ni kila ambacho Young Africans kama itahitaji kumtoa ni kila ambacho inakitaka. Kwa maswali yanabaki hapo, hivi vitu ndio vitakuja kuamua. Kuna wakati inawezekana thamani yako imepanda, uwezo wako unaonekana ni mkubwa, ila yeye mwenyewe akahofia kutoka hapa kwenda kwingine, huenda labda mambo yasiende kuwa vyema. Imetokea sana, kuna wachezaji wengi wametoka hapa Tanzania wanaenda kwingine huko, lakini mambo yanaenda kuwa sio hivyo.
Ndivyo sivyo?
Kuna watu kama kina Abdi Banda alienda Afrika Kusini, tulitarajia kwamba huenda kwa uwezo wake ambao alienda nao angefika kwenye timu kubwa zaidi.
Kina Luis Miquissone.
Kuna Luis Miquissone, lakini pia kuna Deogratias Munishi pia alienda Afrika Kusini, lakini hatimaye akarudi. Kuna akina Thomas Ulimwengu na wao baada ya kutoka TP Mazembe hajawa na wakati bora, akitafuta malisho kwamba niende sehemu fulani huenda nikafanya vyema zaidi. Kwa hiyo hicho kitu Wakikifikiria wachezaji wakati mwingine kiweza ikawapa kwamba it is better nikaendelea kusalia hapa ambapo nipo. Kwa hiyo tusubiri vitu hivyo ndio itaamua, lakini ulimwengu tayari ameshaonyesha kwamba yeye ni bora na anaweza kufanya vyema sehemu yoyote ile.
Kabisa. Tumalize na eneo moja pia la klabu ya Young Africans, eneo la kiungo. Jana kadi ya njano alionyeshwa Khalid Aucho inamfanya ukose mchezo wa kwanza wa fainali ambao utafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kukosekana kwa mtu kama Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo kunaweza kukaipa wakati mgumu Young Africans, na namna gani ambavyo Yanga wanaweza wakatibu ile eneo bila ya kuwepo kwa Khalid Aucho?
Yes, kwanza niseme hakuna ugumu wowote ambao Young Africans itapitia. Kwa sababu tayari Nabi alishawahi kujitengenezea mazingira ya kucheza bila Khalid Aucho. Amewahi kucheza na kufanikiwa kufanya vyema bila ya Khalid Aucho. Na hii inatokana na kuwa na mtaji mkubwa wa wachezaji ambao wana uwezo na wana uwezo wa kukaa pamoja wakacheza. Lakini pia kuwa na kocha ambaye amefanikiwa kuwa anawapa nafasi na kutesti katika nyakati ambazo katika nyakati ambazo nakuta hakuna ulazima wa kumkosa mchezaji fulani. Lakini yeye Nabi mwenyewe anaamua kwamba leo huyu nisimtumie, nijaribu kuwatumia hawa. Kwa maana hiyo tayari alishatengeneza sasa timu kwamba kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye eneo husika. Sasa unavyoenda kumkosa Khalid Aucho ni kana kwamba tu kwamba ni tunaweza tukasema ni sawa tu na kwamba Nabi atakuwa ameamua leo nisimtumie Khalid Aucho, licha ya kwamba atakuwa anakosekana kutokana na shida za kinidhamu kwamba ana yellow card. Sasa kwa maana hiyo Nabi anaenda vipi kulitibu tatizo kama lile? Tayari ana defending midfielder ambaye anaweza akacheza kwa chini kama kiungo mlinzi, kwa maana yani Kibangala anaweza kumtumia katika eneo lile. Sasa mara baada ya hapo wachezaji ambao wanaweza wakacheza as a number 8, kuna wapo wengi. Kuna Sure Boy anaweza akacheza kwa ubora wa hali ya juu. Unaweza ukamtumia Mudathir Abbas akacheza kwa ubora wa hali ya juu.
Mudathiri.
Kwa hiyo mpaka hapo tayari umeshaona kwamba kuna viungo watatu wanaoweza wakacheza kwenye hizo namba 2, kwa maana namba 6 na namba 8. Kwa hiyo ni mtaji mkubwa sana. Hapo ni swala la kuopti tu za kwamba kati ya hawa nitumie wawili wapo, nani ambaye ni mwache, mwingine niache nje, anaweza akaja kwa baadaye. Kwa hiyo ni faida kubwa sana na Yanga, hilo sio tatizo.
Kabisa, kwa Yanga hilo sio tatizo. Tumezungumza hapa kuhusiana na klabu ya Young Africans. Asante sana kwa kuwa na sisi mtazamaji wa VOT Media. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mwenzangu ni Elias Kafaransa, umemsikiliza hapa akitupa uchambuzi jadidi kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kunako medani za kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, asante. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff na Muhammad bin Yusuf. Wakati mwema.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.